La bata kwa mwanadada kutokea kwenye tasnia ya Bongo Movie anayejulikana kwa jina la Irene Uwoya limekuwa sio swala geni kwa baadhi ya watu ambao wako naye karibu na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia. Nafikiri kwamba watakuwa hizi mambo wameshaziona, kwa sababu Irene Uwoya amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuonesha lile bata ambalo analolila katika ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa mara kadhaa akitupostia video clip ambazo zinazomuonesha akiwa Dubai, akienjoy maisha yake, akiwa hata hapa nyumbani Tanzania, lakini pia akiwa kwenye mikoa ya hapa nyumbani Tanzania. Amekuwa akitupostia vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Hizi mambo tumezizoea kwake, na baadhi ya watu wamekuwa wakimuita kwamba Dangote, wengine wamekuwa wakimpa jina tajiri. Amekuwa akitwa majina mengi sana Irene Uwoya kutokana na bata ambalo analokula, kwa sababu sio bata la kimchezo mchezo. Sasa kuna moja ya video clip ambayo leo iliweza kupostiwa na mtu wa karibu sana ambaye tunamfahamu kwamba rafiki kipenzi wa Irene Uwoya ambaye anajulikana kwa jina la Aristote. Sasa Aristote aliposti video clip ambayo inamuonesha Irene Uwoya akiwa kwenye moja ya sehemu ya viwanja, yani kwenye moja ya sehemu ya burudani alikuwa yuko hapo, lakini bata ambalo alikuwa anakula kwenye hiyo sehemu sio bata la aina yake, ni bata kidogo linaweza likakuacha mdomo wazi ama likakushangaza ni kwa nini ameamua kufanya kitu kama hichi. Sasa Irene Uwoya unaambiwa kwamba alipofika sehemu hiyo ya kuenjoy ama sehemu hiyo ya kula bata, aliweza kuagiza kinywaji kimoja tu, lakini pia akataka kreti ziweze kupangwa mpaka juu, yani kreti zipangwe ifikie kiwango cha yeye ziweze kumvuka. Lakini unaambiwa kwamba Irene Uwoya ameweza kuzilipia hizo kreti zote ambazo zililetwa hapo, na aliweza kusambaza vinywaji kwa baadhi ya watu ambao walioweza kumsindikiza katika eneo hilo, na baadhi ya watu ambao aliweza kuwakuta hapo aliweza kuwapa ofa ya vinywaji. Kwa hiyo hilo ni bata ambalo Irene Uwoya ameweza kulila, lakini video hii imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu wa karibu sana na Irene Uwoya. Yeye mwenyewe akiwa anajiita mtu wake wa karibu, au sio bwana, Aristote, na ameweza kuiposti hiyo video clip. Hebu tukaitazame video clip ambayo Aristote aliweza kuiposti ikimuonesha mwanadada kutokea kwenye tasnia ya Bongo Movie Irene Uwoya akiamua kufanya mambo yake, akiamua kuwastaajabisha baadhi ya walimwengu ambao wamekuwa wakifuatilia maisha yake kila itwayo leo. Anaonyesha kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo, sio mtu wa kufuatiliwa, na mimi huwa nikiamua kutumia pesa basi tambua ninatumia pesa. Video clip hii hapa ambayo Aristote aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa.
Haya ndio maajabu ya Irene. Haya ndio maajabu ya Irene jamani, Aristote. Irene anakunywa bia, anasema kreti inatakiwa zipande juu. Analipia zote. Afu anakunywa bia moja tu amemaliza. Maisha haya jamani. Tumieni pesa, tumieni pesa. Huyo ndo Irene. Hilo ndo balaa la Irene Uwoya. Hilo ndo balaa la Irene Uwoya. Amejisikia kunywa bia, kaagiza bia moja. Pakaja kreti karibia 50 Aristote. Zote analipia hapo, anakunywa bia moja tu. Hayo maisha haya. Matumizi ya pesa. Mwenyewe ana furaha. Hataki matatizo Aristote.
Sasa hiyo ni video ambayo Aristote aliweza kuiposti siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitujuza kwamba tajiri yake, mtu ambaye yeye amekuwa anampambania kile itwayo leo bwana. Hii ni moja ya bata ambayo aliamua kula hapa jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona Irene Uwoya ameweza kuchafua hiyo sehemu ya bata hapa ama hiyo sehemu ya kuenjoy, na kama unavyoona kreti ni nyingi sana zilizopangwa hapo. Sasa unaambiwa hizo kreti zote Irene Uwoya ameweza kutoa pesa yake mfukoni na kulipia hizo kreti, na baadhi ya watu ambao walienda nao hapo wakaendelea kula good time, na watu ambao waliwakuta sehemu hiyo ya Kula bata nao pia akaweza kuwanunulia vinywaji. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho Irene Uwoya ameweza kukifanya katika sehemu ya moja ya kulia bata hapa jijini Dar es Salaam? Drop a comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. On the MRC niita VVIP sana, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram inakuwa VAD zaidi. Good day.